Pori la Akiba Pande ni kati ya mapori ambayo yanasimamiwa na Tanzania Wildlife Authority, mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori Tanzania. Leo hii tumefarijika sana kupata wageni wetu ambao nao wako pamoja bega kwa bega na mama Mheshimiwa Samia Suluhu katika kutangaza vivutio vyetu vya ndani. Hawa si wengine, wanajulikana kama Togocine. Togocine. Hawa ni waigizaji. Nadhani wanafahamika sana. Leo wametembea Pori la Akiba Pande kuja kujionea vivutio na miundombinu ambayo ipo katika Pori la Akiba Pande. Mimi kama afisa utalii na management nzima ya Pande tumefarijika sana kupata ugeni huu. Na tumeweza kuwatembeza, wamejionea baadhi ya vivutio na wameona baadhi ya miundombinu ambayo imejengwa ndani ya Pori la Akiba Pande, wamefarijika sana. Na zote hizi ni juhudi za Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Miradi hii kama unavyoiona katika Pori la Akiba Pande, tulipokea fedha nyingi kwa kweli. Lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hilo. Tulipokea kiasi kisichopungua cha zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ambayo kama mmevyoiona, tumepita picnic site kule, mmeona hapa tuko tumepita kwenye public camp site. Zote hizi ni fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu katika kupambana na kukuza utalii nchini, hususan utalii wa ndani. Kikubwa zaidi tunataka Watanzania wapate elimu ya kutosha, waijue Pande, na kupitia nyie watu wa filamu mkatutangaze kwa ukubwa. Sisi vile vile kama TAWA na management ya Pande tumejipanga kwenda kwenye media kutangaza vivutio ambavyo vimemo Pande ili watu waweze kutembelea hapo. Lengo kubwa ni kuongeza mapato katika nchi. Kwa wananchi nataka kusema tu kwamba waelewe kwamba mazingira ni muhimu sana na wanazunguka. Kwanza wenyewe wanaozunguka maeneo yao wanapata hewa safi kupitia Pori la Akiba Pande. Cha pili tutapata wageni wengi sana. Kwa hiyo tukiendelea kukata miti timizi kwamba ule uoto wa asili ambao uko Pande ukipotea basi hata wageni watapata. Vile vile vijana wao ambao wanasoma sasa hivi wamekuwa wengine waliomaliza wamekuwa wakipata ajira. Miundombinu yote inayojengwa Pande humu, wengi vijana wengi tumekuwa tukichukua maeneo ya jirani hapa, hatuwachukui mbali ili waone faida ya Pori la Akiba Pande. Tunafanya utalii wa kutembea kwa miguu ambao tunaita nature walk. Tunafanya utalii wa kukimbia tunaita trail run. Tunafanya utalii wa kuendesha baskeli kwa wale ambao wapendi bugu za Dar es Salaam kugongwa na magari, bajaji na nini. Pande ni sehemu sahihi na sehemu salama. Unakuja na baskeli yako hapa, unaendesha baskeli yako hapa kilomita 5, 10, itategemea na wewe mwenyewe. Na vile tunafanya utalii wa camping. Bei ambayo ni very reasonable price, ni bei ambayo kwa Mtanzania yote yule anaweza kai afford. Kwa hiyo tunakaribisha sana wakazi wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani na Tanzania nzima kwa ujumla kufika Pori la Akiba Pande, kuitembea pori letu na kujionea vivutio vilivyopo.
Mimi naitwa Dr. David Msuya, ni mwenyekiti wa taasisi ya uigizaji hapa Tanzania, Tagocine. Tagocine ni Tanzania kwanza. So tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kutoa mabilioni ya fedha kwenye miradi mbalimbali ikiwemo hifadhi ya Pande ambako sasa tupo. Ametoa fedha nyingi na sisi tumeona, umeona jengo hili tukiwa na wenzangu na wasanii wengi ambao tumekuja, tunaunga mkono juhudi zake. Tunaona kazi kubwa anayefanya Mheshimiwa Rais, tunaona majukumu makubwa alionaye Mheshimiwa Rais. Inawezekana wako wa Tanzania hawaoni, lakini sisi kama Bongo Movie chini ya taasisi ya Tagocine tumeona tufike na tuwaambie Watanzania kwamba mama anafanya kazi. Fedha anazozipata anaelekeza moja kwa moja kwenye miradi. Kwa hiyo hii ni ziara yetu ya kwanza na tunaendelea na ziara hii kutembelea miradi mbalimbali ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote na taasisi zingine tuwe na tabia ya kutembelea vivutio vyetu vya ndani kama faida. Tusitegemee tu watu kutoka nje ya nchi. Hapana, hata sisi siku nyingine unaweza kaona watoto wako kama family mkaja kwenye hifadhi zetu mkajifunza namna gani wanyama wanafugwa, namna gani wanaishi nao, kwa sababu wanaishi na wanadamu huku na wanapokea maelekezo. Kwa hiyo ni jambo jema sana.
Cecilia Sospeter Sengelema, jina langu la ugari ambalo linanifanya niweze kuishi na kupumua nini na nini, naitwa Mtei. Kiukweli siku ya leo naenda kuingiza kwenye historia. Sijawahi hata siku moja kuja kwenye msitu wa Pande, nilikuwa nausikiaga tu enzi hizo, tulikuwa tunatishwa tishwa tu kwa msitu msitu msitu, lakini leo kiukweli, leo nimekuja kutembelea, nimeona vitu vingi sana. Nimeona nyoka wazuri wengi, nimeona miti, Nimeona msitu mkubwa sana kiukweli. Tanzania tuna vivutio vingi sana, sijui tunakwama wapi, lakini naamini kabisa kwa sababu sisi leo Tagosine tumelianzisha hili la kuja huku Pande kutembea, naamini na wengine na wengine na wengine wataona, watajua kumbe Pande kunatakiwa tupatembelee, tuje tuone vivutio vyetu wa Tanzania. Tunashindwa na watu wenzetu wanatoka nje kuja kuangalia vivutio vyetu, sisi wenyewe tumekaa tu, mambo kama haya tunashindwa kuyaona.